Allahu yabda'ul khalqa, Mwenyezi Mungu ndo anaanza viumbe, ndio anayovianzisha viumbe, anavianzisha. Sawa eh? Thumma yu'iduhu, kisha anavirejesha. Sawa? Thumma ilaihi turjaun, kisha kwake yeye tu mtarudishwa. Sawa? Wa yauma taqumu saatu, na siku kitakaposimama kiyama, yublisul mujrimun, watakaa kimya wabaya, watakaa yani watanyamaza watu waovu, hawatosema. Hawa hawa unaona wanasema sana, wanachonga ndimi. Na mara nyingi siku zote mtu muovu anasema sana kuliko mtu mwema. Mara nyingi mtu muovu anasema sana na ana misamiati mingi, anatumia nguvu kubwa kutetea uovu wake kuliko mkweli na mtu mwema, kwa sababu ukweli ni rahisi, uongo ni mgumu. Umeelewa? Ukweli ni kitu chepesi sana. Ukweli, umeiba? Nimeiba. Wakati umeiba kweli, unaona hupati tabu. Umeiba? Nimeiba, nisamee. Lakini umeiba na unaambiwa umeiba, ili usiibe utasema neno moja, sikuiba. Sikuiba mimi, unajua mimi hivi nilivyo hivi, mimi unavyoniona mimi hivi, mimi mwizi mimi. Yaani unapita maneno neno moja tu. Kwa hiyo uongo inakulazimu utumie nguvu kubwa sana kutetea uongo wako na kuuhalalisha, lakini ukweli sasa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawanyamazisha wabaya. Soma katika suratu Yasin, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Anaanzia mbali huko. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim wamtazul yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaykum alla ta'budu ash-shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa an i'buduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfurun al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun walau nasha'u latamasna ala a'yunihim fastabaqu as-sirata fa anna yubsirun walau nasha'u lamasaknahum ala makanatihim famastata'u mudhiyan wala yarji'un. Aya hizi zote ukizisoma hizi zinaelezea one day yes, siku ya Kiyama. Wamtazu lyauma, yani pambanukeni leo, yani pambanukeni. Wamtazu lyauma ayuhal mujrimun, jipambanueni nyie wabaya, kule mlijichanganya na sisi kwa makoti yenu na kanzu zenu na vilemba na tasbih. Uongo ulikuwa ule, unakuja umevaa tasbihi nzuri shingoni. Simaanishi kila anavaa tasbihi shingoni mwongo, eh? Sije mkazivua sasa. Yaani hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba mko na watu wengi sana hamwajui, lakini sio katika nyie. Ndio wamtazu lyauma ayuhal, hebu jipambanueni, tokeni katika kundi la watu wema. Wamtazu lyauma ayuhal alam ahad ilaykum ya bani adam an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni. Akaendelea, so aya tunazosoma hizo leo mpaka akafika pahala Alyawma nakhtimu ala afwahihim, leo tunaimaliza midomo yao, yani tunaifunga, tunaipiga muhuri, kufuli, ala afwahihim, midomo yao leo tunaihitimisha, tunaipiga kufuli. Watukallimuna, leo mikono yao ndio itatusemesha. Yani mtu mbaya siku ile mdomo wake hausemi, unakuja kusema mkono wake. Eh bwana, mkono huo unakwenda wapi? Mkono huo unashikashika nini? Mkono huo unapapasa nini? Mkono huo unaelekeza nini? Kuna watu wanaitwa risasi kidole hapo. Risasi mnajua bwana, yani wao kazi yao kuelekeza tu, yani muibie huyo au huyo bwege hana mpango, sawa, au sigino zile, ndio mtu unaingia naye chocho hiyo chobingo, sawa. Ile. Kuna watu wanaongea kwa ishara tu, wewe hujui. Mwingine anambia nikipita pale kwenu nikijikuna twende, nikijinyoosha hivi hamna kitu.
Salu ala nabi.
Umeona mvoelewa? Ukiona najikuna kuna hivi, jua mambo yameharibika. Ukiona mambo tike wenzetu hiyo. Mikono itasema siku ile, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu, na miguu yao itashuhudia. Ndio maana hii hapa, wa yauma taqumu saatu, siku kiyama kitakaposimama, yublisul almujrimun, watanyamaza watu wabaya, yani midomo haitofanya kazi, viungo ndio vitakavyo. Kiungo chako kila kilichofanya kitu kitasema, kidole kitasema, pua itasema, shingo itasema, tumbo lako litasema, mguu utasema ulikwenda wapi, kwenda na kurudi, ili mradi ukiwa mbaya tu vitashuhudia vile vitu mpaka hisabu ikishatimia. Haya, mdomo unarudishwa kusema sema, lakini hapo zishachukuliwa ripoti, ndio unaanza sasa kuuliza, vipi wewe? We mkono, mimi nilikuwa nakuamini wewe, vipi? Mkono utasema antaqana alladhi antaka kulla shay. Leo ametutamkisha yule ambaye amekitamkisha kila kitu. Achana na sisi bwana, achana na sisi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi huko.